Asante ndugu msikilizaji, mimi niko mbele yenu hapa kwa jina wananiita Ishmael Juma ama Ustadh Ismael Juma, na ukipenda unaweza kuniita Costa, na kukaribisha popote mahali ulipo unayependa kusikiza habari njema za Yesu Kristo katika runinga hii ambayo inajulikana kama Yesu Ndio Njia. Karibu, naomba unisikize kwa makini ili Mungu awe pamoja nawe hadi tamati. Zaidi ya hapo, msikilizaji, ni kukuomba tege sikio kwa makini, utulie, hata kama unafanya chochote weka kando, unisikize, na zaidi Mungu akubariki. Na kabla sijaendelea, ningekusihi mtazamaji na msikilizaji, ningependa tupate dua. Tunaomba. Mungu wetu wa mbinguni, kabla sijaendelea, naomba uwe mwenyekiti, uniongoze kupitia Roho yako Mtakatifu hadi tamati. Saidie pia anayeshughulika chukua kumaliza, utukufu na sifa ni kwako. Na watazamaji popote mahali utasikia, wasaidie wapate kuelewa, na zaidi wengi wafikie toba na wakubali ya kwamba Kristo wewe ndio Bwana na Mwokozi. Wacha mapenzi yako yatendeke, takasa midomo yetu hadi tamati, kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen. Asante mtazamaji popote ulipo, na kukaribisha tena kwa mara ya pili katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, jina iliyo kuu mbinguni na duniani. Nataka nikuletee mada hii ambayo kichwa kinasema mnyama aliyedharauliwa na kuteswa na wengi anapata heshima iliyo kubwa, na mnyama mwenyewe si mwingine ila ni punda. Punda wako aina mbili, kuna punda wa kufuga na kuna punda wa mwituni. Ule wa mwituni wanamuita punda mlia, na huyu wa kufuga anafugwa na watu, lakini kazi yake inajulikana kama ni kubeba mizigo. Hata wewe mwanadamu unayenisikiza, ukiambiwa ya kwamba wewe ni punda utakasirika. Na wengine wakifanyishwa kazi sana, mara nyingi wanasema kwamba kwani mimi ni punda? Punda huyu anapokuwa anafugwa anabebeshwa mizigo mingi kama vile nafaka, anaweza kubebeshwa mahindi, mtama, wimbi, mawele, mchele, marage, dengu, korosho, na saa zingine akabebeshwa hata vifaa vya kujenga kama vile seruji, cement, namaanisha cement, kokoto, changarawe, yani mchanga wa kujenga, na hata mawe, hata nyaya, na kupeleka mahali panapostahili. Kando na hivyo, hata anaweza bebeshwa maji. Saa zingine anafungiwa hata kigari ambapo anabeba zile mizigo, na yule mwenye kumpeleka ama mwenye kumwendesha anabaki nyuma na kiboko anamtandika. Ijalishi amefika kwenye mlima, haijalishi kwenye sehemu tambarare ama mteremko. Mara nyingi hata anapoonekana anapanda mlima amelemewa na mzigo, huwa anachapwa viboko bila huruma, maana hana mdomo wa kusema nimelemewa ama nachoka ama hata nisaidie maji ninywe, lakini utakuta anachapwa tu, anachapwa mpaka mahali atafikisha zile mzigo. Sasa zingine hata akifikishwa hata toa nyasi kwanza ama maji, sasa zingine anaachwa tu. Sasa zingine hata mahali pa kulala yule punda ataachwa analalia mavi yake ama kile kinyesi chake, panaachwa hivyo, apasafishwi. Punda huyo anapitia masaibu mengi, lakini kitu na kinashangaza ulimwengu, punda huyo ndio yeye alifanya nini? Ndio Yesu alimchagua kuliko wanyama wote. Wakati wa Bwana Yesu kulikuwa na wanyama wenye fahari kama vile farasi, kuna nyumbu, magari yakanabeba wafalme, farasi zile zinafungua kigari nyuma cha kubeba wafalme, lakini ajabu, Yesu alibebwa na punda. Akitoka kile kijiji alipokuwa anatoka akielekea Yerusalemu. Sasa basi, akielekea kule Yerusalemu, watu njiani walimwimbia Yesu, walimsifu. Wengine wakasema nani? Wengine wakasema huyu ndiyo ajaye kwa jina la Bwana. Wengine wakaulizana nani huyu? Ni nabii Yesu, yule nabii Yesu. Wakina mama waliimba, watu walimsifu, wengine walitandika nguo zao chini, leso, matawi ya mitende, na hapo ndio misingi ya zulia ambayo tunaita carpet. Kama sasa wakubwa wetu wale watu wakubwa duniani wanavaa ile tunaita red carpet, wanakanyagia red carpet. Sasa pale zile leso na zile nguo za kina mama na matawi ya mitende ilikuwa inawakilisha nini? Inawakilisha zulia, ama sasa hivi tunaona wakubwa zetu marais wafalme wanakanyaga red carpet. Sasa yule punda, wakati Yesu alikuwa amekaa juu yake, heshima zote zinapewa yule Yesu, nyimbo zote, sifa zote.
Ajabu zilikuwa zinapitia pia kwa yule punda. Na kitu cha kusikitisha, hata si Yesu alikuwa anakanyaga ile zulia za leso, nguo, matawi ya mitende, ilikuwa ni punda anakanyaga. Na ajabu, wanaelekea wapi? Yerusalemu. Nataka nikuambie hivi msikilizaji na mpendwa, popote mahali unasikia sauti hii, angalia, Yerusalemu ndio mji pekee, mji pekee ambaye Mungu aliteua akaita kwa jina lake, ambaye jina lake liwe limo. Hakuna mji mwingine. Kuna miji maarufu ulimwenguni, miji kama New York inayopatikana katika nchi ya Marekani, mji kama London ambaye inapatikana katika nchi ya Uingereza, mji kama Berlin inayopatikana katika nchi ya Ujerumani, mji kama Paris inayopatikana katika nchi ya Ufaransa, mji kama vile Madrid na Valencia inayopatikana katika nchi ya Hispania, mji kama vile Sydney inayopatikana katika nchi ya Australia, miji kama Saudia na Medina inayopatikana katika nchi ya Saudi Arabia, mji kama vile Dubai ambayo inapatikana katika nchi za milki ya Kiarabu, mji kama vile Nairobi inayopatikana katika nchi ya Kenya, Lagos na Abuja katika nchi ya Nigeria, Ghana, Accra ambayo inapatikana katika nchi ya Ghana, Ethiopia tuna mji kama Addis Ababa inapatikana Ethiopia, na miji yote, Tokyo, Japan, Beijing, China, miji yoyote nimetaja, hakuna mji ulikuwako utakatifu kama Yerusalemu ambayo ilichaguliwa na Mungu mwenyewe. Hebu tuangalie kitabu cha Ezekiel, Ezekiel sura yake ya 5 aya yake ya 5. Tusikie vile Mungu alichagua huu mji ulikuwa mtakatifu, lakini mji huu mtakatifu Yesu alipoingia hata punda alikanyaga. Ezekiel sura ya 5 aya yake ya 5. Neno la Mungu linasema hivi, nami nitasoma katika jina la Bwana Yesu. Nasema hivi: Bwana Mungu akasema hivi, huu ndio Yerusalemu nimeweka kati ya mataifa na nchi za uzunguka pande zote. Kwa nini huu mji Mungu aliuweka katikati na akauchagua? Pale ndio ilikuwako jina la Bwana liwe liko, kwa mujibu pia kitabu hichi Mambo ya Nyakati wa Pili 6 aya yake ya 5 na 6. Nitasoma tena, inasema hivi: tangu siku ile nilipowatoa watu wangu katika nchi ya Misri, sikuchagua mji wowote wa kabila zote za Israeli, ila ili kujenga nyumba jina langu liwe humo, jina langu liwe humo, wala sikumchagua mtu yeyote awe mkuu juu ya watu wangu Israeli. Lakini nimeuchagua Yerusalemu jina langu liwe humo, na Daudi nimemchagua awe juu ya watu wangu Israeli. Kwa hivyo kwa ufupi, unaona Yerusalemu ulikuwa ni mji mtakatifu sana. Lakini kitu cha kushangaza nataka nikwambie mpendwa, mnyama yule punda, hata ukiangalia katika ile orodha ya wanyama ambaye Mwenyezi Mungu amesema ni najisi, kulingana na Walawi ile sura ile ya 11 aya yake ya 3 mpaka ya 9, utaweza kuona pale kuna wanyama wametajwa najisi. Punda ni mmoja wao, maana punda anacheua na ana kwato, lakini kwato zake hazikupasua katikati. Maana wanyama wale Mungu amesema ni safi ama halali ni wanyama wale ambao wana nini? Wanacheua na tena wana kwato na kwato imepasua katikati. Kama nguruwe ana kwato zilizopasua katikati, lakini acheui, Mwenyezi Mungu akasema najisi. Ngamia yeye anacheua na ana kwato haijapasua katikati, Mwenyezi Mungu akasema ni najisi. Kwa mujibu wa kitabu cha Walawi 11 yake ya 3 mpaka ya 9 utapata habari hizo. Angalia punda anacheua na ana kwato, lakini zija katika katikati. Mnyama yule anakuwa imara. Kwa sababu gani? Kwa sababu mnyama yule anambeba Bwana Yesu, tena anakanyaga zulia. Na hapo ndio misingi ya red carpet hizo. Unaona watawala na wakubwa dunia nzima hii wanafanya nini? Wanakanyaga. Ajabu, punda ndio alikanyaga, si Yesu. Tena namba 3, punda yule anaingia katika mji mtakatifu ambao umechaguliwa na Mwenyezi Mungu kuliko miji hizo zote nimetaja hapo awali. Ndugu yangu, nataka nikuambie wewe ambao unanisikiza sauti hii, mahali unafanya kazi, labda kuna watu wanakudharau, labda wewe unafanya benki, umewekwa sehemu ya kupika chai ama usafi. Siku moja utashangaa, utakuwa na hiyo cheo na watu watakupigia saluti. Ndugu yangu, wewe ambaye labda umezaliwa kwenu watu wanakudharau, wengine wana taaluma, wengine wamesoma, wana shahada za uzalifu kama vile PhD, shahada za uzamili kama vile master degree, wana shahada degree, wana diploma, wewe hauna kitu. Usikuwe na hofu, siku moja watu watakuja kukupigia saluti.
Wewe ambaye unauza mboga, wewe mama mboga, wewe ambaye unafanya kazi ya mjengo, wewe ambaye unafanya bodaboda, usijali. Angalia mifano hii. Punda ni mnyama anadharauliwa. Labda umejidharau mahali, umeona mwenye dhambi, wewe ni najisi. Hebu mwamini Yesu na umbebe Yesu, utashangaa siku moja umekanyaga ofisi kubwa. Angalia yule punda, ndio mnyama wa kwanza, ndio mtu wa kwanza mnyama kukanyaga nini? Zulia, ambayo zulia ile ilikuwa ni ya nguo, zile leso, zile matawi ya mitende. Tuangalie kitabu hichi cha Luka, uangalie vile wamama walivyoweza kuweka zile nguo zao na leso zao, vile punda huyo akakanyaga, na sifa zote ambazo zinamiminika kwa Yesu zote pia zilipitia kwa huyo punda. Kwa sababu gani? Punda amembeba Yesu. Kwa sababu gani? Punda amembeba Yesu akapata nafasi ile. Tuangalie katika kitabu hichi cha Luka 19 aya yake itaanza 33 na tutafika 38. Inasema hivi: na walipokuwa wakimfungua mwanapunda, wenyewe waliwaambia, mbona mnamfungua punda? Wakasema, Bwana ana haja naye. Wakampeleka kwa Yesu. Wakatandika nguo zao juu ya mnyama punda, wakampandisha Yesu. Na walipokuwa wakienda, walitandaza nguo zao njiani. Hata alipokuwa amekaribia mteremko wa mlima wa Mizeituni, kundi zima la wanafunzi wake walianza kufurahi na kumsifu Mungu kwa sauti kuu kwa ajili ya matendo yote ya uweza walioyaona, wakisema, ndiyo mbarikiwa mfalme ajaye kwa jina la Bwana, amani mbinguni na utukufu huko juu. Kwa sababu heshima zote ambaye Yesu alikuwa nazo, pia yule punda alifanya nini? Alipata. Na usisahau, punda ni mnyama vile nimeelezea, mnyama mwenye kuteseka sana, mnyama mwenye kubebeshwa mzigo, mnyama mwenye kupewa viboko, mnyama mwenye kubebeshwa kila aina ya mizigo. Lakini angalia, amembeba Yesu. Lakini zile zulia zilikuwa zinakuwa zinawekwa za nguo za kina mama na mataa ya mitende yote, hata si Yesu alikuwa anakanyaga, punda alikuwa anakanyaga. Nataka nikwambie hivi, Yusufu alikuwa mtumwa, alikuwa mtumwa katika nchi ya Misri na mwisho akajikuta yuko gerezani. Lakini Yusufu alipomwamini Yesu na kumbeba Yesu, Yusufu yule unakuta naye pia akafanya nini? Alikaa katika nyumba ya mfalme, tena akakuwa ni naibu wa mfalme. Tuangalie kitabu hichi cha Mwanzo 41. Tuangalie Mwanzo 41 aya yake 41 mpaka ya 45 inasema hivi: Farao akamwambia Yusufu, tazama, nimeweka juu ya nchi yote ya Misri, nimekuweka juu ya nchi yote ya Misri. Farao akavua pete yake ya muhuri mkononi mwake, akaitia mkononi mwa Yusufu, akamvika mavazi ya kitani nzuri na kumtia mkufu wa dhahabu shingoni mwake. Akampandisha katika gari lake la pili alilokuwa nalo, na watu wakapiga kelele mbele yake, pigeni magoti. Hivyo akamweka Yusufu juu, tarudia, hivyo akamweka juu ya nchi yote ya Misri. Farao akamwambia Yusufu, mimi ni Farao, na bila amri yako mtu asiinue mkono wala mguu katika nchi yote ya Misri. Farao akamwita Yusufu Sefanath Panea, akamuoza Asnath binti Potifa kuhani wa Oni kuwa mkewe Yusufu. Akaenda huko huko katika nchi yote ya Misri. Tunaweza kuona Yusufu vile amekuwa mtumwa, amekuwa mabusu ama mfungwa, lakini amemwamini Yesu, akambeba Yesu, naye anakaa katika ikulu ama kasri ya mfalme. Tumeweza kuona pia mwingine ni Daniel. Daniel pia alijikuta utumwani katika nchi ya Babeli ambayo ndio Iraki ya leo. Na Daniel pia unaweza kuona alimwamini Mungu, na alipomwamini Mungu Daniel pia akajikuta katika kasri hii ya mfalme. Kwa sababu gani? Daniel hakupenda mchezo, alimwamini Mungu na akamtukuza wakati kuna shida na wakati kuna raha. Na alikuwako mtumwa, na alikuwako mahabusu, na alikuwa anadharauliwa, ametoka katika nchi yao, ameingia katika nchi nyingine ambayo hata lugha ya hiyo nchi haelewi. Lakini angalia kwa kumwamini Yesu. Hebu angalia Daniel huyu Vile alikuwa mtu mkubwa. Ajabu, mfalme huyu alikuwa anatawala dunia nzima, lakini mfalme inafika mahali mpaka anamsujudia Danieli. Kitabu cha Danieli sura ya 2 aya 46 49, nitasoma katika jina la Yesu, ambaye inasema hivi, msikilizaji, inasema hivi: ndipo Nebukadneza mfalme akaanguka kifudifudi, akamsujudia Danieli, akatoa amri amtolee Danieli sadaka na uvumba. Mfalme akajibu akamwambia Danieli, hakika Mungu wenu ndiye Mungu wa miungu na Bwana wa wafalme, awezaye kufumbua siri, kwa kuwa wewe uliweza kuifumbua siri hii. Basi mfalme akamwambia Daniel basi mfalme akamfukuza Daniel, akampa zawadi kubwa nyingi sana, akafanya kuwa mkubwa juu ya uliwali wote wa Babeli na kuwa liwali mkuu juu ya wote wenye hekima wa Babeli. Tena Daniel akamuomba mfalme naye awaweke Shadrach na Meshach na Abednego wawe juu ya mambo yote ya uliwali wa Babeli. Lakini huyo Daniel alikuwa akiketi katika lango la mfalme. Hebu imagine, unadharauliwa ndugu yangu katika dunia hii. Ngoja nikwambie, najua uchumi ni mbaya, kila kitu kinaenda vibaya mpendwa, lakini unajua Mungu anakujali sana. Simwamini Yesu, ubatizwe kwa jina lake, umbebe Yesu, uone vile utakanyaga. Nakumbuka hata rais huyu anayetawala wa Kenya, Daktari William Samoei Ruto, historia yake bila ameshuhudia mara nyingi, alikuwa anauza kuku, anauza mayai. Lakini nakumbuka siku moja walipokuwa wametajiwa kesi yao ya wapi ya kwenda kule Hague, tarehe 8 mwezi wa 3 mwaka 2011, rais alipiga magoti akalia kwa machozi, akaombewa, akatoa toba sijaiona. Lakini ajabu, ilipofika mwaka 2013 rais kwa mara ya kwanza akawa naibu wa rais, na ilipofika mwaka 2022 mwezi wa 9 rais huyu akawa sasa ni rais kutoka chini mpaka juu. Sasa hivi pia naye anakanyaga red carpet. Usione Mungu amekutupa. Yesu ni wa kila mtu, maskini, tajiri, kila mtu. Mwamini Yesu, na kama una shida fikiria mwenyewe ni wapi ulikosea Mungu, na utubu na muinue Yesu na ubatizo na ubebe Yesu. Siku moja ndugu yangu utakanyaga red carpet. Kwanza mimi sitaki kukanyaga red carpet, nataka ukanyage white carpet ile ya mbinguni. Na hayo yote Mungu atakubariki. Najua kuna watu wanateseka katika nchi, hakuna kazi, hakuna pesa, hakuna biashara, imerudi chini, nchi ya ushuru nyingi. Nataka nikwambie hivi, wakati Misri kulikuwa kumechafuka, kuna vyura, maji yanakaa mekundu, kuna nzige, kuna mvua ya mawe, lakini watu wa Mungu pale walikuwa wamekaa katika kile kijiji cha Gosheni, walikuwa wako salama salmin. Ndio ujue Mungu analinda watu wake. Kuna watu hata wanaongea sahihi mambo ya uchumi yote aliye hata wajali, kwa sababu wanamwamini Mwenyezi Mungu. Na kukaribisha tangu uzaliwe, kama ulikuwa hujasikia habari za Yesu, mwamini Yesu sasa na ubatizwe na utafute kanisa bali lahubiri injili ya kweli, linabatizwa ubatizo wa maji mengi, linatunza amri zote 10 kuwamo amri ya Sabato, na zaidi linaomba, lina upako, linaomba kwa nguvu za Roho Mtakatifu na lina miujiza ya kweli, isiwe miujiza ya Shakahola. Na Mungu akubariki, Mungu akubariki. Asanteni, na kama na comment na kuruhusu uta comment. Mungu akubariki, Mungu akubariki. Asante. Tunaomba. Mungu wa mbinguni, katika jina la Bwana Yesu tunashukuru tangu umekuwa nasi kuanza kipindi hichi mpaka tumemaliza, na naomba maneno haya nimenena yamguse msikilizaji, ajue kwamba hujamwacha wewe. Ni Mungu ulio karibu na hujashindwa na jambo, ni yeye tu atupe nafasi popote mahali alipo akuamini na umtendee haki, na zaidi umwandae katika ufalme wako. Asante Mungu, tunajua unatupenda tena unatupenda sana, kwani tunaomba kwa imani kwa jina la Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen.